Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja kwamba kutokana na taarifa iliyowasilishwa leo ndani ya bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii iliyochambua na kujadili bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi fungu 48 na Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi fungu namba 3, bunge lako tukufu lipokee na kujadili taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi kwa mwaka wa fedha 2023
Mheshimiwa Waziri, Waheshimiwa wabunge, mmemwambia waziri aombe fedha. Sasa kanuni zinamtaka asome kwanza. Naomba tumpe muda na tumwazime masikio, tumsikilize kwa utulivu. Karibu Mheshimiwa Waziri.
kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Aidha, naomba bunge lako tukufu lijadili na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya mafungu hayo mawili kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kushiriki mkutano wa 15 wa Bunge la 12 ambao ni mahususi kwa ajili ya kujadili bajeti ya serikali. Aidha, kwa heshima na taadhima naomba kutumia fursa hii kipekee kumshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini na kuniteua kuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Ninamwahidi kuwa nitaendelea kutekeleza majukumu aliyonikabidhi kwa juhudi, uadilifu na weledi ili kuleta ufanisi na kukuza ustawi wa maendeleo ya wananchi kupitia sekta ya ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutumia fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutimiza miaka mitatu tangu ashike madaraka ya kuongoza taifa letu. Katika kipindi hiki cha uongozi wake, sekta ya ardhi imepata mafanikio mbalimbali ambayo yanajumuisha uboreshaji wa sera, sheria, taratibu na mifumo ya utoaji huduma, kuongezeka kwa kasi ya upangaji, upimaji na umilikishaji wa ardhi nchini, uendelezaji wa makazi, kurahisishwa kwa taratibu za upatikanaji wa haki za ardhi, utatuzi wa migogoro ya ardhi na utoaji wa elimu kwa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawapongeza Daktari Philip Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Daktari Doto Mashaka Biteko Mbunge, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa umahiri wao katika kumsaidia Mheshimiwa Rais kusimamia na kuratibu shughuli za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru kwa maelezo, maelekezo na ushauri wanaonipa ambao umeniwezesha kutekeleza majukumu ya kuiongoza sekta hii muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Aidha, nampongeza Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa uongozi wake mahiri katika kusimamia maslahi na ustawi wa wananchi wa Zanzibar na kuendelea kudumisha muungano wetu ambao umetimiza miaka 60. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee nampongeza Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu kwa kuliongoza na kusimamia kwa umahiri shughuli za Bunge. Aidha, na kupongeza wewe binafsi Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Bunge. Vile vile nampongeza Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika mbunge kwa kuchaguliwa kuliongoza Bunge kama mwenyekiti wa Bunge, na Mheshimiwa Najma Murtaza Giga mbunge kwa kuendelea kusimamia kwa ufanisi shughuli za Bunge kama wenyeviti wa Bunge. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie afya njema na hekima ili muweze kutekeleza majukumu ya kusimamia shughuli za Bunge kwa maslahi ya wananchi na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutumia fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hotuba yake ya bajeti ambayo imewasilisha utekelezaji wa malengo ya serikali Kwa mwaka wa fedha 2023/2024 pamoja na mwelekeo wa shughuli za serikali kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Kwa hakika, hotuba hiyo imetoa mwelekeo wa utekelezaji wa majukumu ya sekta ya ardhi katika kuongeza kasi ya upangaji, upimaji na umilikishaji ardhi pamoja na uhakiki na upimaji wa mipaka ya vijiji kama njia mojawapo ya kudhibiti migogoro ya ardhi. Ninaahidi kuwa wizara itafanya kazi masuala yote yaliyoainishwa katika hotuba hiyo ili kufikia malengo ya serikali yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa shukrani zangu za dhati kwa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii chini ya uongozi wa mwenyekiti Mheshimiwa Timotheo Paul Mnzava mbunge na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Najma Murtaza Giga mbunge kwa utekelezaji wa majukumu ya usimamizi wa sekta ya ardhi. Maoni na ushauri ambao wamekuwa wakiutoa mara kwa mara umesaidia kuongeza tija na ufanisi katika utoaji wa huduma ya sekta ya ardhi. Tunawaahidi kuendelea kuzingatia maoni na ushauri wao ili kutimiza azma ya serikali ya awamu ya sita ya kuhakikisha kuwa sekta ya ardhi inachangia ipasavyo katika ukuaji wa uchumi wa nchi, kuimarisha usalama wa milki na kudhibiti migogoro ya ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko mbunge kwa kuteuliwa kuwa naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waziri wa nishati. Aidha, nawapongeza waheshimiwa wabunge walioaminiwa na kuteuliwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawatakia kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa shukrani na pongezi za dhati kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi zote kwa maelekezo, miongozo, ushauri na ushirikiano wanaoendelea kunipatia katika utekelezaji wa majukumu yangu. Aidha, nawashukuru wananchi wa jimbo la Ukonga kwa ushirikiano wanaoendelea kunipa kwa kipindi chote cha kuwawakilisha hapa bungeni. Aidha, kipekee kabisa naishukuru familia yangu, mke wangu Bi Mariam Bakari Silaa na mwanangu Comrade Simba William Silaa kwa kuwa karibu nami na kuendelea kuniunga mkono katika utekelezaji wa majukumu yangu. Kadhalika, nawashukuru viongozi wa dini kwa sala na dua ambazo zinanipa nguvu katika kutekeleza majukumu yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii kutoa pole kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wanafamilia wote, bunge lako tukufu, ndugu jamaa na marafiki na Watanzania kwa ujumla, kwa kuondokewa na kiongozi wetu mpendwa hayati Ali Hassan Mwinyi aliyekuwa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika tutaendelea kumwenzi kwa kuleta mageuzi ya kiuchumi na kisiasa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi Februari mwaka 2024 taifa letu lilipata msiba wa kuondokewa na aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Monduli na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Nitumie fursa hii kumpa pole Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki wa Tanzania wote kwa kumpoteza kiongozi huyo mahiri. Kipekee natoa pole kwa Mheshimiwa Frederick Edward Lowassa kwa kuondokewa na baba yake mpendwa. Aidha, natoa pole kwako wewe binafsi Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu mbunge, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wabunge, watumishi wa ofisi ya Bunge, familia na Watanzania kwa ujumla kwa kuondokewa na Mheshimiwa Ahmed Yahya Abdulwakil aliyekuwa mbunge wa Koani Zanzibar na Mheshimiwa Francis Leonard Mtega aliyekuwa mbunge wa Mbarali. Hakika michango yao itaendelea kukumbukwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie uponyaji wa haraka Watanzania wenzetu waliojeruhiwa ili waweze kupona na kurejea katika shughuli zao za kila siku za ujenzi wa taifa. Aidha, tunamuomba Mwenyezi Mungu awalaze marehemu wote mahali pema peponi. Amina. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo ya utangulizi, naomba sasa nitoe taarifa kuhusu utekelezaji wa mpango wa bajeti ya wizara kwa mwaka wa fedha 2023/2024 pamoja na makadirio ya mapato na matumizi ya mwaka wa fedha 2024/2025. Bajeti ya wizara imeandaliwa kwa kuzingatia Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025, Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi mkuu ya mwaka 2020, mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano, yani 2021-2022 mpaka 2025-26, mpango mkakati wa wizara, mikataba, itifaki, mipango na makubaliano ya kikanda na kimataifa, sera, sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali ya sekta ya ardhi na maelekezo ya viongozi wakuu wa serikali. Maeneo ya kipaumbele yatakayotiliwa mkazo na wizara katika mwaka wa fedha 2024-2025 ni kama ifuatavyo. Moja, kuongeza kasi ya upangaji, upimaji na umilikishaji wa ardhi mijini na vijijini. Mbili, kuimarisha mifumo ya utatuzi wa migogoro ya ardhi. Tatu, kuimarisha mifumo ya TEHAMA katika utunzaji wa kumbukumbu, utoaji wa huduma na upatikanaji wa taarifa za ardhi. Nne, kuhakikisha uwepo wa nyumba bora, ukuaji wa sekta ya milki na maendeleo ya makazi kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Na tano, kuimarisha mipaka ya kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023-2024 wizara iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 163.17 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 43.3 ziliidhinishwa kwa ajili ya mishahara, shilingi bilioni 37.61 kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 82.13 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kati ya fedha za miradi ya maendeleo, shilingi bilioni 14.01 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 68.12 ni fedha za nje. Kutokana na mahitaji, wizara iliongezewa bajeti ya shilingi bilioni 287.66 kwa ajili ya kulipa madeni ya wazabuni, watumishi na wakandarasi. Ongezeko hilo limefanya bajeti ya wizara kufikia shilingi bilioni 405.83. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia tarehe 15 Mei 2024, jumla ya shilingi bilioni 423.13 zilipokelewa, sawa na asilimia 93.86 ya bajeti ya shilingi bilioni 450.83. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 34.72 ni mishahara ya watumishi wa wizara na taasisi, sawa na asilimia 79.94 ya bajeti husika. Shilingi bilioni 21.94 ni matumizi mengineyo ya wizara na taasisi, sawa na asilimia 56.24 ya bajeti husika, na shilingi bilioni 366.47 ni miradi ya maendeleo, sawa na asilimia 99.48. Kati ya fedha ya miradi ya maendeleo zilizopokelewa, shilingi bilioni 309.53 ni fedha za ndani, sawa na asilimia 99.52, na shilingi bilioni 56.94 ni fedha za nje, sawa na asilimia 99.26. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023-2024 wizara kupitia fungu 48 ilipanga kukusanya shilingi bilioni 300. Hadi kufikia tarehe 15 Mei 2024 wizara imekusanya shilingi bilioni 136 sawa na asilimia 45.3 ya lengo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na jukumu la ukusanyaji wa maduhuli kuhamishiwa ofisi ya Rais TAMISEMI, wizara imeendelea kuwasiliana na Wizara ya Fedha kupendekeza jukumu la kukusanya kodi ya pango la ardhi liendelee kutekelezwa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na iwezeshwe kwa kurudishiwa sehemu ya fedha, yani retention, kwa ajili ya makusanyo. Pendekezo hili linatokana na sababu mbalimbali zikiwemo ukusanyaji wa kodi ya pango la ardhi ni jukumu la kisheria lililoainishwa chini ya kifungu cha 25 na 33 cha Sheria ya Ardhi sura ya 113. Ukusanyaji unahitaji wataalamu wa sekta ya ardhi ambao wizara ndiyo mamlaka yao ya ajira na nidhamu, na mfumo wa TEHAMA wa wizara unaotunza kumbukumbu za wamiliki umeunganishwa na shughuli kuu za kisekta za upangaji, upimaji, uthamini na umilikishaji wa ardhi, na hivyo kupunguza changamoto za ukusanyaji zilizokuwepo hapo awali. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2024-2025 wizara imepanga kukusanya shilingi bilioni 250 kutoka vyanzo mbalimbali vya mapato. Lengo hili litafikiwa kwa kuendelea kuimarisha mifumo ya TEHAMA kwa lengo la kurahisisha ukusanyaji wa maduhuli kidigitali, kuongeza kasi ya upangaji, upimaji na usajili wa ardhi, kuendelea kufuatilia madeni ya kodi ya pango la ardhi kutoka katika mashirika, taasisi za umma na wamiliki binafsi, na kutoa elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa kulipa kodi ya pango la ardhi kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023-2024 Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi fungu namba 3 iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 8.2. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 2.49 ni mishahara ya watumishi, shilingi bilioni 2.29 ni fedha za matumizi mengineyo na shilingi bilioni 3.41 ni fedha za ndani kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia tarehe 15 Mei 2024 Tume imepokea jumla ya shilingi bilioni 7.33 kati ya bajeti ya shilingi bilioni 8.82 sawa na asilimia 83.11 ya bajeti iliyoidhinishwa. Kati ya fedha zilizopokelewa shilingi bilioni 1.37 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo, shilingi bilioni 2.55 ni mishahara na shilingi bilioni 3.41 ya fedha za ndani kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya upangaji wa matumizi ya ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/2024 tumelipanga kukusanya shilingi milioni 18 kutokana na kodi ya pango la nyumba zilizopo Tabora. Hadi kufikia tarehe 15 Mei 2024 shilingi milioni 9.5 zimekusanywa sawa na asilimia 53 ya lengo. Aidha, tume ilipanga kuhamasisha wadau kuchangia kiasi cha shilingi milioni 700 kwa ajili ya shughuli za upangaji wa matumizi ya ardhi. Hadi kufikia tarehe 15 Mei 2024 jumla ya shilingi bilioni 2.77 zilipokelewa kutoka kwa wadau mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/2024 Wizara iliahidi kuandaa hati miliki 500,000, hati miliki za kimila 520,000 na hati za sehemu ya jengo 1,000. Aidha, wizara iliahidi kusajili miamala ya hati miliki na nyaraka za kisheria 100,000 na kutoa vyeti vya ardhi 100,000. Hadi tarehe 15 Mei 2024 Wizara imeandaa na kusajili hati miliki 87,240 sawa na asilimia 17.4 ya lengo na hati miliki za kimila 21,953 sawa na asilimia 4.2 ya lengo. Kwa upande wa vyeti vya ardhi ya kijiji, jumla ya vyeti 56 vimeandaliwa sawa na asilimia 56 ya lengo. Hati za sehemu ya jengo 324 sawa na asilimia 32.4 ya lengo na miamala ya hati miliki na nyaraka za kisheria 95,456 sawa na asilimia 95.4 ya lengo zimesajiliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuongeza kasi ya umilikishaji, Wizara imeendelea kuchukua hatua mbalimbali zikiwemo utekelezaji wa mradi wa uboreshaji wa miliki za ardhi, programu ya kupanga, kupima na kumilikisha ardhi yaani KKK, kuboresha mifumo ya TEHAMA katika utoaji wa huduma na kuchukua hatua za kinidhamu kwa watumishi na kampuni zinazofanya kazi ya urasimishaji zilizokiuka maadili. Aidha, serikali kupitia sheria ya fedha mwaka 2023 ilichukua hatua ya kupunguza gharama za umilikishaji kwa zaidi ya asilimia 50. Hatua hiyo imeongeza kasi ya umilikishaji wa ardhi ambapo hati miliki zilizosajiliwa zimeongezeka kutoka hati miliki 76,746 kwa kipindi cha Julai 2022 hadi Mei 2023 mpaka hati miliki 87,240 kwa kipindi cha Julai 2023 mpaka Mei 2024. Vile vile utoaji wa hati miliki umeongezeka kutoka hati miliki 67,331 kwa mwaka wa fedha 2020-2021 hadi hati miliki 86,398 kwa mwaka wa fedha 2022-2023 kutokana na huduma za ardhi kuanza kutolewa ofisi za ardhi za mikoa. Na wahimiza wananchi wote kote nchini kuendelea kutumia ofisi za ardhi za mikoa kupata huduma ya punguzo la tozo za umilikishaji kuhakikisha wanamilikishwa maeneo yao kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2024-2025 Wizara imepanga kuandaa hati za hakimiliki za kimila 520,000, hati miliki 500,000, vyeti vya kijiji 1,000 na hati za sehemu ya jengo 1,000. Vile vile miamala ya hati miliki na nyaraka za kisheria 100,000 itasajiliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara inaratibu na kusimamia ardhi ya uwekezaji kwa kushirikiana na taasisi za uwekezaji nchini ili kuhakikisha ardhi kama rasilimali muhimu inaleta tija kiuchumi na kijamii. Usimamizi huu unahusisha ugawaji na usimamizi wa ardhi kwa wawekezaji wa ndani na nje kupitia Kamati ya Kitaifa ya Ugawaji wa Ardhi. Hadi tarehe 15 Mei 2024, maombi 191 ya ardhi za uwekezaji yenye ukubwa wa hekta 11,613.08 yaliidhinishwa kwa ajili ya uwekezaji, ambapo kati ya hayo maombi 61 ni raia wa Tanzania Na maombi 130 ni wawekezaji kutoka nje ya nchi. Uwekezaji wa nje una mtaji wenye thamani ya jumla za dola za Kimarekani milioni 704.21 sawa na shilingi za Tanzania trilioni 1.82. Mheshimiwa Mwenyekiti, kliniki za ardhi ni mpango wa wizara wenye lengo la kuhakikisha kuwa wananchi wote wenye kuhitaji huduma au wenye changamoto za ardhi wanapatiwa huduma karibu na maeneo wanayoishi kwa haraka na ufanisi unaotarajiwa na jamii. Kwa kutambua hilo, wizara kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za serikali imekuwa ikiendesha zoezi la kliniki za ardhi kwenye mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa, ambapo wataalamu wa kada zote za ardhi wanakuwepo eneo moja kwa wakati mmoja, hivyo kuwezesha upatikanaji wa huduma zote za ardhi papo kwa papo. Katika kipindi cha kuanzia Julai 2023 hadi Mei 2024, kliniki za ardhi zimefanyika katika mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa chini ya viongozi wa wizara, waheshimiwa wakuu wa mikoa na waheshimiwa wakuu wa wilaya. Kwa kutambua umuhimu wa kliniki za ardhi na matokeo chanya yaliyopatikana, viongozi wakuu wa wizara wamefanya ziara kwenye majiji yote nchini na kushirikiana na viongozi wa maeneo hayo kushughulikia changamoto za wananchi na kuzitafutia ufumbuzi. Majiji hayo ni Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya, Dodoma na Tanga. Napenda kutoa pongezi kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa na wilaya kote nchini ambao wameshirikiana kwa karibu sana na makamishna wa ardhi wasaidizi wa mikoa na wataalamu wa sekta ya ardhi katika kuendesha na kusimamia kliniki za ardhi katika maeneo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kliniki za ardhi zimeonyesha mafanikio kutokana na wananchi wengi kujitokeza kusikilizwa kwa uhuru na uwazi, kisha changamoto zao kupatiwa ufumbuzi wa haraka. Hadi tarehe 15 Mei 2024, wananchi 35,963 walihudumiwa katika mikoa 22 inayoendesha kliniki za ardhi. Migogoro na malalamiko 7444 yalipokelewa, ambapo migogoro na malalamiko 4565 yalishughulikiwa. Aidha, hati miliki 17,553 zilikamilishwa na kukabidhiwa kwa wamiliki na maombi mapya ya hati 13,289 yalipokelewa. Katika kliniki hizo, jumla ya shilingi bilioni 3.03 zilikusanywa kama tozo na ada mbalimbali za kisheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia uendeshaji wa zoezi la kliniki za ardhi, wizara imebaini vyanzo mbalimbali vya malalamiko na migogoro ya ardhi. Vyanzo hivyo ni pamoja na madai ya fidia, utolewaji wa miliki pandikizi, yani double allocation, uvamizi wa maeneo ya umma na binafsi, udanganyifu na utapeli kwa kutumia nyaraka za kugushi, ucheleweshaji wa huduma, mwingiliano wa mipaka, madai ya mali za urithi au wanandoa, utekelezaji wa miradi ya urasimishaji na upimaji shirikishi na uelewa mdogo wa baadhi ya wananchi kuhusu masuala ya umiliki wa ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara itaendelea kushirikiana na taasisi nyingine za serikali kuchukua hatua kwa wananchi wanaotumia nyaraka za kugushi au kuvamia viwanja vyenye umiliki kwa kuwafikisha mahakamani na kurejesha maeneo yao kwa wamiliki halali. Aidha, wizara imeanzisha dawati maalum katika ofisi za ardhi za mikoa ili kuwawezesha wananchi wenye migogoro ya ardhi hasa wenye sura ya jinai kuwasilisha malalamiko yao ili yapatiwe ufumbuzi. Natoa wito kwa wananchi na wadau wote wa ardhi wenye changamoto zinazotokana na vitendo vya dhuluma kuendelea kujitokeza kutoa malalamiko yao ili kuiwezesha wizara kuchukua hatua stahiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara inaratibu utekelezaji wa maelekezo ya Baraza la Mawaziri kuhusu utatuzi wa migogoro ya matumizi ya ardhi kwenye vijiji na mitaa 975 nchini. Katika utekelezaji wa maamuzi haya, tathmini imebainisha kuwa vijiji na mitaa yenye migogoro ni 1004, yaani vijiji 981 na mitaa 23 badala ya vijiji 975 kama ilivyobainishwa hapo awali. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia tarehe 15 Mei 2024, utekelezaji wa uamuzi katika vijiji 438 na mitaa 13 umekamilika na utekelezaji katika vijiji 543 na mitaa 10 unaendelea. Utekelezaji huo umewezesha ardhi yenye ukubwa wa ekari milioni 2.4 kumegwa na kurejeshwa kwa wananchi ikijumuisha ekari milioni 1.65 kutoka kwenye maeneo ya hifadhi, ranchi na mashamba ya serikali.
Ekari 707,962 kutoka kwenye mapori tengefu 12 na ekari 46,715 kutoka kwenye hifadhi za misitu 7. Vile vile maeneo 18 kati ya 20 yamefanyiwa uthamini na kiasi cha shilingi bilioni 178.57 kinahitajika kwa ajili ya kuhamisha wananchi kutoka kwenye maeneo ya hifadhi na vyanzo vya maji. Kati ya maeneo yaliyothaminiwa, wananchi wa maeneo 6 wamelipwa fidia kiasi cha shilingi bilioni 20.1. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuimarisha usimamizi wa mipaka ya hifadhi, vigingi 32,838 vimesimikwa na mkuza kuchongwa kuzunguka maeneo ya hifadhi za taifa 21, mapori ya akiba 29 na hifadhi za misitu 416. Pia serikali kupitia tangazo la serikali namba 754 la tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023 imerekebisha mipaka ya hifadhi ya taifa ya Ruaha kwa kumega eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 478 kwenda kwa wananchi. Utekelezaji wa maagizo ya Baraza la Mawaziri utakamilishwa kumalizia kazi ya uthamini na kulipa fidia. Upimaji upya wa vijiji vilivyomegewa maeneo, kushughulikia maeneo ya changamoto zaidi ambayo yanahusisha baadhi ya vijiji vitakavyoondolewa katika maeneo ya hifadhi, vyanzo vya maji na maeneo muhimu kwa ajili ya ulinzi na usalama wa nchi. Utekelezaji wa kazi hiyo umepangwa kukamilika ifikapo mwezi Juni mwaka 2024. Mwelekeo wa wizara ni kuweka mifumo thabiti ya usimamizi na ufuatiliaji kwa kushirikiana na wadau wote muhimu ili kupunguza migogoro mikubwa kama hii kuendelea kujitokeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara imeendelea kuhakikisha mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya yanaundwa na kufanya kazi katika wilaya zote nchini. Hadi kufikia tarehe 15 Mei 2024, jumla ya mabaraza 139 yameundwa, ambapo kati ya hayo mabaraza 104 yanatoa huduma. Napenda kutumia fursa hii kuzihimiza sekretarieti za mikoa pamoja na ofisi za wilaya kuwezesha upatikanaji wa majengo ya ofisi na wajumbe wa baraza ili mabaraza 35 yaliyobaki yaweze kutoa huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/2024 wizara ilipanga kushughulikia mashauri 33,250. Hadi kufikia tarehe 15 Mei 2024 wizara imeshughulikia mashauri 29,573 ambapo mashauri mapya ni 14,093 na mashauri ya zamani ni 15,480. Kati ya hayo mashauri 15,550 yameshughulikiwa na kutolewa uamuzi na mashauri 14,023 yanaendelea kushughulikiwa. Aidha, wizara imeendelea kufanya maboresho ya mfumo wa kielektroniki wa kusimamia mashauri katika mabaraza ya ardhi, nyumba na wilaya ili kuongeza ufanisi. Katika mwaka wa fedha 2024/2025 wizara itashughulikia mashauri 14,023 yaliyobaki na mengine yatakayojitokeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/2024 wizara ilipanga kuratibu na kusimamia uandaaji na uidhinishaji wa taarifa za uthamini 54,000, ambapo kati ya hizo taarifa za uthamini za kawaida ni 20,000 na taarifa za fidia na wafidiwa ni 34,000 na kushughulikia malalamiko 30 ya uthamini wa fidia. Hadi kufikia tarehe 15 Mei 2024 wizara imeidhinisha taarifa za uthamini 57,285 sawa na asilimia 111.66 ya lengo, ambapo kati ya hizo taarifa za uthamini wa kawaida ni 22,311 na taarifa za uthamini wa fidia 34,974. Aidha, malalamiko 91 ya fidia yalipokelewa na kushughulikiwa. Vile vile wizara imeendelea kushirikiana na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kufanya uthamini wa mali za wananchi wa Ngorongoro wanaohama kwa hiari kupisha shughuli za uhifadhi. Uthamini umefanyika kwa awamu 6 katika kata 11 na vijiji 25, ambapo mali za kaya 650 ya thamani ya shilingi bilioni 3.79 zimefanyiwa uthamini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwepo malalamiko yanayohusu ulipaji wa fidia kutoka katika maeneo mbalimbali nchini. Malalamiko hayo yanatokana na wananchi kutofahamu kwa hakika wadau wanaohusika na ulipaji wa fidia, baadhi ya taasisi kufanya uthamini wa fidia bila kuwepo fedha kwa ajili ya malipo ya fidia na kutozingatia taratibu za uhakiki wa taarifa za uthamini wa fidia kwa mujibu wa sheria ya uthamini na usajili wa uthamini sura ya 138. Ili kuondoa malalamiko ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara, wizara imetoa waraka wa uthamini wa fidia namba 1 wa mwaka 2024 ambao pamoja na mambo mengine unaelekeza taratibu zinazopaswa kuzingatiwa wakati wa shughuli ya uthamini, uhakiki wa taarifa za uthamini na ulipaji fidia. Naomba ifahamike kuwa jukumu la wizara ni kuratibu uthamini na wajibu wa kulipa fidia ni wa taasisi inayonufaika na uthamini huo. Aidha, Natoa wito kwa wadau wote wa uthamini kuhakikisha wanazingatia waraka wa uthamini wa fidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2024/2025 Wizara itaratibu na kusimamia uandaaji wa taarifa za uthamini 54,000. Kati ya hizo taarifa za uthamini wa kawaida ni 20,000 na taarifa za uthamini wa fidia ni 34,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, upangaji wa miji na makazi ni mojawapo ya majukumu ya msingi ya wizara ambapo inaratibiwa na kutekelezwa kwa mujibu wa sera, sheria, kanuni na taratibu za uendelezaji miji. Utekelezaji wa jukumu hili unalenga kuwa na makazi yaliyopangwa, kuhifadhi mazingira na kuwa na uhakika wa ardhi kwa ajili ya matumizi mbalimbali ikiwemo uwekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na kuongezeka kwa shughuli za kiuchumi na kijamii, kumekuwepo na ongezeko la ukuaji wa miji na kusababisha hitaji kubwa la kubadili matumizi ya ardhi. Wizara imefanya marekebisho ya kanuni za viwango vya kupanga ukubwa wa ardhi kwa matumizi mbalimbali ili kukidhi mahitaji ya sasa na ya baadaye. Pia imeboresha kanuni za makundi ya matumizi ya madaraja ya matumizi ili kuwezesha matumizi ya ardhi kushabiana, hivyo kuondoa migogoro ya matumizi ya ardhi. Vile vile, katika kanuni hiyo mchakato wa mabadiliko ya matumizi ya ardhi umeboreshwa, ambapo maombi yatajadiliwa katika ngazi ya mtaa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ndiyo yajadiliwe na kamati za halmashauri ili kuimarisha ushirikishwaji wa wadau, hivyo kupunguza migogoro ya ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo ya wazi yanapaswa kusimamiwa, kutunzwa na kulindwa ili yatumike kwa maslahi mapana ya umma. Hata hivyo, maeneo hayo yamekuwa yakivamiwa na kubadilishwa matumizi au kutumiwa vinginevyo kutokana na sababu nyingi zikiwemo uvamizi wa makusudi, kutolipwa fidia kwa wamiliki wa asili, kutumika kama vyanzo vya mapato ya halmashauri na usimamizi usioridhisha wa mamlaka zilizopewa kusimamia maeneo hayo. Ili kukabiliana na matumizi holela ya maeneo hayo, matumizi ya maeneo ya wazi yamewekewa utaratibu wa kuidhinishwa na wizara endapo yatahitajika kutumika kwa maslahi ya nchi. Napenda kusisitiza kuwa maeneo yote ya wazi ni lazima yatunzwe, yalindwe na kudumishwa ili yatumike kwa manufaa ya umma, yakiwemo kufanyia mikutano ya hadhara, kupendezesha mandhari na mazingira ya mji, michezo kwa watoto katika mitaa, watu kupumzika, kufanyia chanjo kwa umma na kutumika kama hifadhi kwa watu na misaada wakati wa maafa, majanga na dharura. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/2024 Wizara ilipanga kuratibu na kuidhinisha mabadiliko ya matumizi ya ardhi 500. Hadi kufikia tarehe 15 Mei 2024, maombi 465 sawa na asilimia 93.2 ya mabadiliko ya matumizi ya ardhi yaliidhinishwa. Katika mwaka 2024/2025 Wizara itaendelea kupokea na kuidhinisha maombi ya mabadiliko ya matumizi ya ardhi 500 kwa kuzingatia sheria na kanuni za mipango miji. Sera ya Taifa ya Ardhi ya mwaka 1995 na Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Makazi ya mwaka 2000 zinaelekeza kuwa maeneo ya makazi yaliyoendelezwa bila kupangwa yatarasimishwa. Katika kutekeleza matakwa ya sera hizi, Wizara imeendelea kuratibu urasimishaji wa makazi yaliyoendelezwa bila kupangwa kwa kushirikisha jamii, asasi za kiraia na sekta binafsi. Katika mwaka wa fedha 2023/2024, Wizara ilipanga kurasimisha makazi 300,000. Hadi kufikia tarehe 15 Mei 2024, jumla ya makazi 237,424 sawa na asilimia 79.1 yamerasimishwa katika mamlaka za upangaji 37. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2024/2025 Wizara itarasimisha makazi 500,000. Pia wizara kwa kushirikiana na mamlaka za upangaji na sekta binafsi inaendelea kufanya uhamasishaji kwa wananchi ambao makazi yao hayajarasimishwa ili kukamilisha zoezi hilo na kuendeleza kliniki za ardhi ili kukwamua urasimishaji katika maeneo ambayo hayajakamilisha miradi ya urasimishaji. Ili kufikia lengo la kurasimisha makazi 500,000 katika mwaka wa fedha 2024/2025, Wizara itaanza kwa kukwamua urasimishaji ambao ulikwama kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo uchangiaji hafifu wa wananchi na baadhi ya kampuni zilizofanya urasimishaji kutokamilisha kazi kwa wakati. Mathalan, katika mkoa wa Dar es Salaam, urasimishaji katika mitaa 270. Ili kuamua kazi hiyo, wizara itaajiri wataalamu wa muda katika wa mipango miji na upimaji na kuhakikisha kazi hizo zinakamilika.
Zoezi hili limeanza kutekelezwa katika mitaa 13 ya mkoa wa Dar es Salaam. Natoa wito kwa wananchi ambao makazi yao hayajarasimishwa kujitokeza kurasimishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majukumu mengine, wizara ina jukumu la kusimamia milki kuu nchini. Sekta ya milki inajumuisha ardhi iliyopangwa na kupimwa na kwa kujengwa nyumba za makazi, majengo ya biashara, viwanda, maeneo ya burudani na majengo ya matumizi maalum. Wadau wa sekta ya milki wanajumuisha wawekezaji, wamiliki wa majengo, wapangaji, taasisi za fedha, mawakala, wanunuzi wa nyumba na viwanja na watafiti wa soko la nyumba. Sekta hii imeendelea kukua na kuvutia wadau wengi zaidi kutokana na fursa za uwekezaji katika nyanja mbalimbali ikiwemo soko la fedha na nyumba za kupangisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuimarisha usimamizi wa sekta hii, katika mwaka wa fedha 2023/2024 Wizara ilipanga kukamilisha uandaaji wa sheria na kanuni za kusimamia sekta ya miliki kuu, kutoa elimu kwa wadau na kuandaa kanzidata ya waendelezaji milki pamoja na mawakala wa milki. Napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa mapendekezo ya kutunga sheria ya milki yameandaliwa na kuwasilishwa kwenye mamlaka za uamuzi. Mapendekezo hayo pamoja na mambo mengine yanalenga kuanzisha mamlaka ya kusimamia sekta ya milki, yaani Real Estate Regulatory Authority, ili kuongeza tija na ufanisi katika usimamizi na uratibu wa sekta hii muhimu kwa uchumi wa nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/2024 Wizara ilipanga kuratibu, kusimamia na kuidhinisha viwanja 500,000 na mashamba 500. Hadi tarehe 15 Mei 2025 viwanja 249,340 na mashamba 7,559 yamepimwa na kuidhinishwa sawa na asilimia 49.87 ya lengo la viwanja na asilimia 1511.8 ya lengo la mashamba. Ongezeko kubwa la mashamba yaliyopimwa na kuidhinishwa inatokana na mpango wa serikali wa kuhamisha wananchi kutoka eneo la hifadhi ya Ngorongoro kwenda Msomera na Saunyi mkoa wa Tanga. Katika mwaka wa fedha 2024/2025 Wizara itasimamia upimaji na uidhinishaji wa viwanja 500,000 na mashamba 500. Mheshimiwa Mwenyekiti, ramani ni zao la kazi ya upimaji ardhi ambalo huweza kupatikana katika mfumo wa nakala ngumu au nakala tete. Ramani huzalishwa kutokana na taarifa za msingi za kijiografia. Ramani zinazotayarishwa zinajumuisha za viwanja, mashamba, mipaka ya kiutawala na kimataifa na hifadhi za taifa. Hadi kufikia tarehe 15 Mei 2024, ramani za mipaka ya kiutawala za wilaya 17 katika mikoa ya Dar es Salaam 5, Kagera 7, Dodoma ramani 2, Tanga 1, Arusha 1 na Mbeya 1 zimeandaliwa. Katika mwaka wa fedha 2024/2025 Wizara itaendelea kuandaa ramani za mipaka ya kiutawala kwa wilaya 25. Mwelekeo wa wizara ni kuwa na ramani za kidigitali ili kurahisisha upatikanaji wa ramani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwepo na changamoto za uandaaji wa ramani unaofanywa na baadhi ya taasisi na sekta binafsi bila kuzingatia sheria na ubora, hali inayosababisha kuwepo kwa tafsiri zisizo sahihi za mipaka ya kimataifa na kiutawala. Matokeo yake ni kuwepo kwa migogoro ambayo ingeweza kuzuilika endapo taratibu za uandaaji wa ramani zingezingatiwa kwa mujibu wa sheria ya upimaji sura namba 324. Naelekeza taasisi zote za umma na binafsi zizingatie takwa la kisheria linalompa mamlaka mkurugenzi wa upimaji na ramani kuandaa na kuidhinisha ramani zote zikiwemo za mipaka ya kiutawala na kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara ina jukumu la kuratibu na kupima mipaka ya vijiji, ambapo mwaka wa fedha 2023/2024 ilipanga kuhakiki na kupima mipaka ya vijiji 100. Hadi kufikia tarehe 15 Mei 2024 jumla ya vijiji 742 imehakikiwa na kupimwa mipaka. Kati ya hivyo vijiji 475 vimehakikiwa na kupimwa mipaka upya na upimaji wa vijiji 267 ambavyo vilikuwa havijapimwa umefanyika. Aidha, migogoro ya mipaka ya vijiji vitano vya Bangalala, Mwembe, Makanya, Mwasi na Nasuru katika wilaya ya Same imetatuliwa. Vile vile, mgogoro wa mipaka katika shamba la Malonje na vijiji vitano vya Sikaungu, Msanga Muungano A, Msanga Muungano B, Songa Mbele, Azimio na Malonje katika wilaya ya Sumbawanga umetatuliwa. Katika mwaka wa fedha 2024/2025 Wilaya itaendelea kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakiki na kupima mipaka ya vijiji 1000. Natoa rai kwa mamlaka ya serikali za mitaa na sekretarieti za mikoa kuhakikisha kuwa vijiji vinavyoanzishwa vinapimwa mipaka yake kabla ya kutangazwa katika gazeti la serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu imekumbwa na maafa yaliyotokana na mvua nyingi ambazo zimeendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini. Kufuatia maafa yaliyotokea katika wilaya ya Hanang' kutokana na kuporomoka kwa sehemu ya mlima Hanang', Wizara kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imepanga na kupima viwanja mbadala kwa waathirika wa maporomoko hayo. Viwanja hivi vimepimwa kutoka eneo la ekari 100 zilizomegwa kutoka shamba la jeshi la magereza lililopo katika kijiji cha Gidagamo wilaya ya Hanang'. Jumla ya viwanja 269 vimepimwa kwa ajili ya matumizi mbalimbali ikiwemo makazi viwanja 235, makazi na biashara viwanja 15, biashara viwanja 7, huduma za jamii viwanja 12. Aidha, waathirika wote 108 wamepatiwa viwanja kwa ajili ya makazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Mamlaka ya Hifadhi ya Eneo la Ngorongoro inaendelea na upimaji wa viwanja na mashamba kwa ajili ya makazi, kilimo na ufugaji. Kazi hii inafanyika katika vijiji vya Msomera, wilaya ya Handeni na kijiji cha Saunyi, wilaya ya Kilindi katika mkoa wa Tanga, ambapo lengo ni kupima viwanja 1000 na mashamba 8500. Hadi tarehe 15 mwezi Mei 2024, viwanja 5031 vya makazi vyenye wastani wa ukubwa wa ekari 2.5 na mashamba 7897 yenye ukubwa wa wastani wa ekari 5 yamepimwa. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa pamoja na changamoto zilizojitokeza katika utekelezaji ikiwemo mvua kubwa zilizonyesha, Wizara imejipanga kukamilisha upimaji wa mashamba ifikapo mwezi Juni mwaka 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa wizara ni kufanya TEHAMA kuwa nyenzo muhimu ya kuendesha shughuli za sekta ya ardhi. Lengo la hatua hiyo ni kuongeza uwazi, ufanisi, uwajibikaji, kupunguza gharama na muda wa utoaji huduma. Wizara imekamilisha usanikishaji wa mfumo na usimamizi wa huduma za ardhi kwa kutumia wataalamu wa ndani. Hatua inayoendelea ni kuhamisha taarifa kutoka kwenye mifumo ya zamani na majalada kwa awamu kwenda kwenye mfumo ulioboreshwa. Aidha, mfumo utaanza kutumika kwa awamu ya kwanza katika mikoa ya Arusha, Tanga, Mbeya, Mwanza na Dodoma ifikapo mwezi Juni mwaka 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/2024 Wizara iliahidi kusimika na kusambaza miundombinu wezeshi ya TEHAMA katika ofisi za ardhi ya mikoa 25 na halmashauri 132. Hadi kufikia tarehe 15 Mei 2024, usimikaji wa miundombinu wezeshi ya TEHAMA katika halmashauri 44 umekamilika na kazi ya usimikaji wa miundombinu hiyo inaendelea katika halmashauri 41. Pamoja na huduma nyingine, miundombinu hii itatumika katika utoaji wa huduma za ardhi kupitia mfumo wa usimamizi wa huduma za ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2021/2022 Wizara ilizikopesha mamlaka ya serikali za mitaa 57, ofisi ya ardhi ya mkoa wa Iringa, chuo kikuu cha ardhi na vyuo vya ardhi ya Morogoro na Tabora, jumla ya shilingi bilioni 50 kwa ajili ya kuongeza kasi ya kupanga, kupima na kumilikisha ardhi. Wizara imeendelea kufuatilia marejesho ya fedha hizo kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI. Hadi kufikia tarehe 15 Mei 2024, jumla ya shilingi bilioni 23.7 zimerejeshwa na halmashauri 55, ambapo halmashauri 13 zimerejesha mikopo yao kwa asilimia 100, halmashauri 42 zimerejesha sehemu ya fedha na halmashauri mbili za manispaa ya Shinyanga na wilaya ya Musoma hazijarejesha kabisa. Napenda kuzipongeza halmashauri za jiji la Mwanza, manispaa za Morogoro, Ilemela na Kigamboni, miji ya Tunduma na Bariadi, halmashauri za wilaya ya Moshi, Meru, Kilosa, Geita na Kaliua, Songwe na Mbozi zilizotekeleza wajibu wa kurejesha fedha kwa mujibu wa makubaliano. Naungana na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI kuzitaka halmashauri na taasisi ambazo hazijarejesha au hazijakamilisha marejesho kurejesha fedha wanazodaiwa ifikapo mwezi Juni mwaka 2024 ili kuziwezesha halmashauri nyingine kunufaika na fedha hizo. Kwa halmashauri ambazo hazijatekeleza agizo hizo, Fedha hizo zitakatwa moja kwa moja kutoka kwenye ruzuku zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuepuka changamoto zilizojitokeza kwenye utaratibu wa utoaji wa mikopo kwa awamu ya kwanza, wizara imefanya maboresho katika utaratibu huo. Maboresho yaliyofanyika yanahusisha fedha kutolewa kupitia ofisi za ardhi za mikoa, fedha kutolewa kwa awamu kwa kuzingatia hatua ya kazi iliyofikiwa, na fedha za mauzo ya viwanja kuwekwa kwenye akaunti maalum ya mfuko wa maendeleo ya ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/2024 wizara imebuni na kusanifu mradi wa Msalato Satellite City katika jiji la Dodoma utakaokidhi mahitaji ya watu zaidi ya 14,776. Mradi huo utawezesha ujenzi wa makazi bora yenye miundombinu na huduma muhimu za jamii na biashara za aina mbalimbali, hivyo kupunguza msongamano wa wananchi wanaofuata mahitaji katikati ya mji. Katika mwaka wa fedha 2024/2025 wizara imepanga kubuni na kusanifu miji ya satellite miwili katika majiji ya Dodoma na Arusha, kwa maana ya mji wa Msalato Dodoma na mji wa Afcon City Arusha, ili kuwa na miji nadhifu na kudhibiti makazi holela. Aidha, wizara itaendelea kusimamia kamilifu matumizi ya fedha za mfuko ili kuwezesha halmashauri kupanga na kupima miradi itakayoandaliwa. Wizara kupitia programu ya KKK itapanga, kupima na kumilikisha viwanja 100,000 kwa ajili ya matumizi mbalimbali kwa kushirikiana na mamlaka za upangaji pamoja na sekta binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka wa fedha 1991/92 serikali ilianzisha mfuko maalum wa kupima viwanja, yaani Plot Development Revolving Fund PDRF, ambao ulilenga kuwezesha upangaji, upimaji na umilikishaji wa viwanja. Hata hivyo, mwaka 2016 serikali ilisitisha matumizi ya akaunti ya mfuko mbalimbali nchini ikiwemo akaunti ya mfuko huu. Kusitishwa kwa matumizi ya akaunti hii kulikosesha wizara chanzo cha uhakika cha fedha za upangaji, upimaji na umilikishaji wa ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia umuhimu wa upangaji na upimaji na umilikishaji wa ardhi nchini, serikali imeridhia kurejeshwa kwa matumizi ya akaunti ya mfuko wa maendeleo ya ardhi. Kwa kuanzia, serikali imetoa mtaji wenye thamani ya shilingi bilioni 15.4 na imeridhia marejesho ya fedha kiasi cha shilingi bilioni 50 za kupanga, kupima na kumilikisha zinazodaiwa kwenye mikopo ya halmashauri ziingizwe kwenye mfuko huu. Ili kuwezesha uendelevu wa mfuko na ufanisi katika utekelezaji, mwongozo wa utaratibu wa usimamizi wa mfuko umeandaliwa. Wizara inatoa shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kurejesha matumizi ya akaunti ya mfuko. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara imeendelea kutekeleza mradi wa uboreshaji wa usalama wa miliki za ardhi, yani LTIP, katika mwaka wa fedha 2023/2024. Wizara kupitia mradi huu ilipanga kupima mipaka ya vijiji 700, kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi na mipango kina kwa vijiji 700, kuandaa na kuidhinisha hati na hatimiliki za kimila 200,000 na kukarabati ofisi za ardhi kwa halmashauri 41. Hadi kufikia tarehe 15 Mei 2024, mipaka ya vijiji 407 imepimwa, vyeti vya ardhi ya kijiji 320 vimetolewa na mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji 843 imeandaliwa katika halmashauri 21. Aidha, vipande vya ardhi 381,509 vimetambuliwa kwa ajili ya kutoa hatimiliki za kimila katika wilaya sita za Tanganyika, Maswa, Mbinga, Mufindi, Songwe na Chamwino. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/2024 jumla ya makazi 500,000 yalipangwa kurasimishwa katika halmashauri 23, kuanza kusimika vituo 22 vya upimaji na kuweka alama za msingi za upimaji 276. Hadi kufikia tarehe 15 Mei 2024 vipande vya ardhi 62,200 vimerasimishwa katika halmashauri za Dodoma, Chalinze, Manispaa ya Kigoma, Mji wa Nzega, Manispaa ya Kahama, Manispaa ya Shinyanga na alama za msingi za upimaji 327 zimewekwa katika halmashauri 26 sawa na asilimia 118 ya lengo. Aidha, zabuni kwa ajili ya urasimishaji wa makazi 400,000 imetangazwa. Vile vile, mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya kielektroniki vya upimaji 22 amepatikana na kazi ya ujenzi itaanza kwa mwaka wa fedha 2024/2025.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/2024 Wizara ilipanga kuanza ujenzi wa majengo 25 ya ofisi za ardhi za mikoa na kujenga kumbi za mihadhara 4 katika vyuo vya ardhi vya Tabora na Morogoro. Hadi kufikia tarehe 15 Mei 2024, washauri elekezi wa ujenzi wa majengo 25 ya ofisi za ardhi za mikoa na kumbi 4 za mihadhara ya vyuo vya Tabora na Morogoro wamepatikana na wameanza kazi za awali za ubunifu katika maeneo ambayo ujenzi utafanyika. Vile vile, mradi umeboresha mazingira ya kufanyia kazi na kuwezesha ununuzi wa samani za ofisi na vitendea kazi na magari 18. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi zilizopangwa kutekelezwa katika mwaka wa fedha 2024/2025 kupitia mradi wa uboreshaji wa usalama wa miliki za ardhi, yani LTIP, ni kuhakiki na kupima mipaka ya vijiji na kutoa vyeti vya vijiji 1000, kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji 1000, kuandaa mipango kina ya vijiji 100 na kuandaa hati za kimila na kuandaa hati miliki za kimila 300,000, kurasimisha vipande vya ardhi 100,000 kupitia wataalamu wa serikali na vipande vya ardhi 400,000 kupitia kampuni zinazofanya kazi ya urasimishaji, kubainisha nyaraka za ardhi yani data conversion 1,921,758. Kutokana na analojia kwenda kidijitali, kuwezesha upatikanaji wa miundombinu kwa ajili ya usambazaji wa mfumo wa ILMIS kwa ofisi za ardhi 67, kusanifu na kusimika vituo vya kielektroniki vya upimaji yani COS 22 na kujenga mfumo wa kidijitali wa vitalu vya thamani ya ardhi nchini. Kazi nyingine zitakazotekelezwa kupitia mradi ni kujenga ofisi za ardhi ya mikoa 25, kujenga kumbi za mihadhara na vyuo vya ardhi vya Tabora 2 na Morogoro kumbi 2, kuwezesha ubunifu na ujenzi wa jengo la taifa la kuhifadhi kumbukumbu za ardhi, kukarabati ofisi za ardhi katika halmashauri 34, kukamilisha utaratibu wa ununuzi wa magari 52, kununua vifaa, kuuisha mitaala na kuwezesha ukuzaji wa ujuzi wa watumishi wa vyuo vya ardhi vya Tabora na Morogoro, kuboresha utendaji kazi wa maabara wa mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya 30 na kuandaa kuboresha sera, sheria na miongozo mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara imeendelea kuimarisha mipaka ya kimataifa kwa kujenga na kuongeza alama, kuzipima, kukarabati zilizoharibika, kuandaa ramani za mipaka na kuandaa mikataba ya mipaka. Katika mwaka wa fedha 2023/2024, Wizara iliahidi kuimarisha sehemu ya mipaka wa kimataifa kati ya Tanzania na Kenya yenye urefu wa kilomita 80 pamoja na mpaka wa Tanzania na Burundi yenye urefu wa kilomita 100. Hadi kufikia tarehe 15 Mei 2024, Wizara imeendelea na uimarishaji wa mipaka Tanzania na Kenya kwenye kipande cha kilomita 110 kutoka Namanga mpaka Tarakea ambapo kazi hiyo imekamilika. Katika mwaka wa fedha 2024/2025, Wizara itakamilisha uimarishaji wa sehemu ya mipaka wa Tanzania na Kenya yenye urefu wa kilomita 100 kutoka Tarakea mpaka Ziwa Jipe na sehemu ya mpaka wa Tanzania na Burundi yenye urefu wa kilomita 100. Mheshimiwa Mwenyekiti, Shirika la Nyumba la Taifa lina jukumu la kujenga nyumba za makazi na majengo mengine kwa ajili ya kuuza na kupangisha, kujenga majengo kulingana na mipango iliyoidhinishwa na serikali, kuzalisha na kuwezesha uzalishaji wa vifaa vya ujenzi, kusimamia miliki za majengo, kufanya ukarabati, kukusanya kodi ya pango, kutoa huduma za ushauri elekezi, upangaji wa maeneo na ukandarasi wa majengo. Majukumu hayo yanatekelezwa kupitia mpango mkakati wa shirika wa miaka 10 unaoanza mwaka 2015-16 mpaka mwaka 2025-2026. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/2024 shirika lilipanga kukwamua miradi mikubwa iliyopo Kawe iliyokuwa imesimama tangu mwaka 2018 ikiwemo mradi wa nyumba 422 wa Kawe 711 wenye thamani ya shilingi bilioni 169 na mradi wa Golden Premier Residence wa nyumba 196 ambao una thamani ya shilingi bilioni 71. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa ujenzi wa mradi wa Kawe 711 unaendelea na umefikia asilimia 35 na unatarajiwa kukamilika mwezi Aprili mwaka 2026. Aidha, mradi wa Golden Premier Residence yani GPR ambao umesimama na majadiliano kati ya shirika na mkandarasi yanaendelea. Mheshimiwa Spika, shirika limeendelea na uuzaji na upangishaji wa majengo katika mradi wa Morocco Square ambapo katika jengo lenye nyumba za makazi 100, nyumba 71 zimeshauzwa na mauzo ya nyumba zilizobaki yanaendelea.
Aidha, upangishaji wa hoteli yenye vyumba 81 umefanyika kwa asilimia 100, maduka kwa maana ya retail mall asilimia 94 na ofisi kwa asilimia 42. Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika limeanza utekelezaji wa mradi wa Samia Housing Scheme wenye nyumba 5,000 katika mwaka wa fedha 2023-2024. Shirika lilipanga kutekeleza mradi wa ujenzi wa nyumba 560 Kawe jijini Dar es Salaam na nyumba 500 katika jiji la Dodoma, maeneo ya Ndejengwa, Iyumbu na Medeli. Hadi kufikia tarehe 15 Mei 2024, ujenzi wa nyumba 560 awamu ya kwanza katika eneo la Kawe jijini Dar es Salaam umefikia asilimia 60 na unatarajiwa kukamilika mwezi Juni mwaka 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023-2024 shirika lilipanga kuendelea na ujenzi wa majengo ya biashara katika mikoa ya Kagera, Mwanza, Dodoma, Shinyanga, Morogoro, Mtwara na Lindi. Hadi kufikia tarehe 15 Mei 2024 ujenzi wa majengo ya maduka 50 katika mji wa Kahama umefikia asilimia 14 na ujenzi wa jengo la biashara katika mji wa Masasi umekwisha kuanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023-2024 shirika lilipanga kutekeleza miradi 24 ya ubia yenye thamani ya shilingi bilioni 340 kupitia sera yake ya ubia, ambapo hadi tarehe 15 Mei 2024 shirika limeidhinisha na kusaini mikataba ya miradi 21 yenye thamani ya shilingi bilioni 271. Miradi hii itatekelezwa kwa muda wa miezi 24 ambapo utekelezaji umeanza Januari 2024 katika mikoa ya Dar es Salaam kwa miradi 17, Mwanza kwa miradi 3 na Iringa kwa mradi mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia miradi hii shirika linatarajia kupata manufaa mbalimbali ikiwemo kuongeza idadi ya nafasi za upangaji. Mathalan, katika majengo katika eneo la Kariakoo nafasi za upangishaji zitaongezeka kutoka nafasi 324 mpaka nafasi 2691. Hivyo mapato, thamani ya mali za shirika na faida ya uwekezaji kwa kuzingatia eneo, yani return on investment, itaongezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika limekamilisha ukarabati wa majengo 181 ambayo yana nyumba 311 katika mikoa 15 ya shirika. Aidha, jumla ya majengo 83 ambayo yana nyumba 451 yaliyo katika mikoa mbalimbali ya shirika yanaendelea kufanyiwa ukarabati. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ina jukumu la kusimamia shughuli za upangaji wa mipango ya matumizi ya ardhi kupitia Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi. Utekelezaji wa majukumu ya tume unazingatia mpango mkakati wa tume wa mwaka 2021-2022 mpaka mwaka 2025-2026. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023-2024 Wizara kupitia tume ilipanga kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi kwa wilaya 5 na vijiji 210 katika halmashauri mbalimbali nchini. Mipango hii huandaliwa kwa njia shirikishi na kwa kushirikiana na mamlaka za upangaji na wadau. Hadi kufikia tarehe 15 Mei 2024, Wizara kupitia tume imewezesha uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi kwa vijiji 339 katika wilaya 27 sawa na asilimia 161.4 ya lengo la mwaka. Ongezeko la vijiji vilivyoandaliwa mipango ya matumizi ya ardhi linatokana na utekelezaji wa mradi wa uimarishaji wa usalama wa miliki ya ardhi na mwitikio wa wadau wa ndani na nje ya nchi kuchangia uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi. Uandaaji wa mipango hii umefanya kuwa na jumla ya vijiji 4126 vilivyoandaliwa mipango ya matumizi ya ardhi kati ya vijiji 12314 vilivyopo nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2024-2025 Wizara kupitia tume itaendelea kuratibu uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi inayotekelezwa na kuratibu uandaaji wa mipango inayotekelezwa kupitia mradi wa uboreshaji wa usalama wa miliki ya ardhi, yani LTIP, na kuwezesha kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi kwa vijiji 422. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee na washukuru Mheshimiwa Geoffrey Mizengo Pinda, mbunge, naibu waziri, Mhandisi Anton Damian Sanga, katibu mkuu, Bilusi Dominico Kabyemera, naibu katibu mkuu, kwa kunisaidia kutekeleza majukumu ya kusimamia sekta hii muhimu. Aidha, nawashukuru Bwana Nathel Matthew Nhonge, kamishna wa ardhi, Bwana Hamad Abdalla Hamadi, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa, Profesa Wakuru Magigi Maseka, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi, Bi Evelyn Mugasha, mthamini mkuu wa serikali, na Bi Stella Tulo, msajili wa mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya. Pia nawashukuru wakuu wa idara na vitengo, wenye viti wa bodi Na watumishi wote wa wizara na taasisi kwa kutekeleza majukumu yao kwa bidii na maarifa na hivyo kuleta ufanisi katika kufikia malengo ya wizara. Naomba tumie fursa hii kuwashukuru washirika wa maendeleo ambao serikali imekuwa ikishirikiana nao katika utekelezaji wa shughuli za maendeleo zinazohusiana na sekta ya ardhi. Washirika hao ni pamoja na Benki ya Dunia, Benki ya Exim ya Korea Kusini, UN Habitat, Shelter Afrique, African Union Border Program, Regional Center for Mapping of Resources Development, Benki ya Maendeleo ya Afrika, Benki Kuu ya Tanzania, Tanzania Mortgage Financing Company, Watumishi Housing, taasisi za fedha za ndani, asasi za kiraia, sekta binafsi na wananchi kwa michango yao katika utekelezaji wa majukumu ya sekta ya ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutoa shukrani kwa vyombo vya habari kwa ushirikiano mkubwa waliotupatia katika kutoa elimu na hamasa kwa umma kuhusu masuala ya sekta ya ardhi. Kwa hakika wanahabari wamewezesha wizara kuwafikia wadau wengi zaidi kwa namna mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho lakini si kwa umuhimu, napenda tena kuishukuru familia yangu, hususan mke wangu Bi Mariam Bakari Silaa na mwanangu Comrade Simba William Silaa kwa uvumilivu, kunitia moyo, mapenzi, mahaba katika utekelezaji wa majukumu yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kuliarifu bunge lako tukufu kuwa wizara katika mwaka wa fedha 2024/2025 itaendelea kuimarisha utaratibu na usimamizi wa maendeleo ya sekta ya ardhi
Mheshimiwa Waziri, omba fedha sasa. Asante.
na kuboresha ili kutekeleza azma hiyo kwa vipaumbele nilivyovitaja pale awali. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lijadili na kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi fungu la 48 na Tume ya Taifa ya Mipango ya Ardhi fungu namba 3 kama ifuatavyo. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, jumla ya matumizi ya kawaida ya miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 157 455 milioni na elfu 85. Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi, jumla ya matumizi ya kawaida na maendeleo ni jumla ya shilingi bilioni 12 milioni 173 330 elfu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla kuu ya fedha zinazoombwa na wizara ili bunge liweze kujadili na kuidhinisha ni shilingi bilioni 171 372 milioni 508 elfu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hotuba hii inapatikana kwenye wavuti ya wizara, na baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.